Viongozi wote, itifaki ikiwa imezingatiwa, akina baba, akina mama, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza naomba niwashukuru wanawazo kwa jinsi ambavyo mmekuja kwenye mkutano huu kumsikiliza mgombea wetu wa udiwani. Na bahati nzuri waliopanda hapa wameeleza kwa nini tuchague Chama cha Mapinduzi, na mimi nimefarijika kwa sababu wamezungumza vizuri sana. Na kazia tu kwamba tuna kazi moja tu tarehe 28 mwezi wa 10 kufanya uamuzi wa kuchagua Chama cha Mapinduzi. Tumchague diwani Manyama, tumchague Gwajima mbunge, tumpigie kura Dr. Magufuli ili aendelee kuwa rais wetu. Ninawaomba, mwaka 2015 si tulikuwa wa mwisho kwa kutoa kura kwa Chama cha Mapinduzi. Katika mikoa 32 si tulikuwa 27. Mbaya zaidi, katika kila watu 100 waliojiandikisha kupiga kura, waliokwenda kupiga kura ni 30. Watu hawaendi kupiga kura. Hivyo ndugu zangu, ninawasihi tarehe 28 twende tukapige kura, ni haki yetu. Tusipopiga kura tunajinyima haki ya kuchagua viongozi. Kwa hiyo ninawasihi tufanye vizuri ili tuchague Chama cha Mapinduzi. Wamezungumza waliozungumza. Tunapomchagua kiongozi wa Chama cha Mapinduzi tunachagua maendeleo. Na nataka kuwaeleza kwamba mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kwamba hatukumchagua rais, ndio mkoa ambao umepewa pesa nyingi za maendeleo. Kule ambako tulichagua madiwani ambao ni wa upinzani, kata mojawapo ni ya Wazo, mpaka madarasa yamekosa sakafu kwa sababu diwani wa upinzani hana nafasi ya kwenda kutembelea shule, hana nafasi ya kufuatilia miradi ya maendeleo. Ninatoa mfano, mimi natoka Changanyikeni hapa jirani, kata ya Makongo. Pale kata ya Makongo tulipewa mradi wa dispensary. Huu ni mwaka wa tatu, ni msingi tu, na diwani wa upinzani hajakanyaga pale, na mheshimiwa Halima hajakanyaga pale. Tumejaribu kufuatilia sisi kwa sababu hatupo huko kwenye halmashauri na diwani wetu hasukumi, wanasema mkijenga itakwenda sifa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa tukae hivyo hivyo. Tumeshindwa kufuatilia maendeleo kwa sababu tuliowachagua hawana nia ya maendeleo. Tutarudia tena makosa hayo? Ninaomba tusirudie. Chagueni Manyama, chagueni Gwajima, chagueni Magufuli. Na nataka kuwasihi wenzetu wanataka kutumia mambo ya hiana hiana kwenda kununua vichinjio vile vya karatasi za kile kitambulisho cha kupigia kura. Usiuze. Na baadhi, chama chetu cha Mapinduzi, wapinzani hawana uwezo wa kutushinda, tunajipiga wenyewe. Mchana mnakuwa CCM, jioni Chadema. Jamani, tuambieni, waambieni wale mnaowaona wanatusaliti, muwaambie tunajichelewesha wenyewe. CCM oye! Tusiwe na nongwa na chama chetu, tunajiumiza wenyewe.
Sasa hii barabara isi aibu hii. Naomba nawasihi, ninawasihi sana tuchague maendeleo ili tuende mbele. Na wenyewe wanasema wanataka kufanya fujo, tusifanye fujo. Vijana mnanisikia? Tusifanye fujo, tupige kura turudi majumbani. Mnanielewa jamani? Tusifanye fujo. Chama chetu kinaamini amani ndio inayotufanya tuwe Tanzania. Na nataka kuwaambia ndugu zangu, hata majirani zetu wanatuonea wivu. Wako tayari kushirikiana na watu wasioitakia nchi mema kuvuruga amani. Msikubali. Na hii ni kwa sababu nchi hii ni tajiri. Uchaguzi huu tumetumia bilioni 327 hela zetu. Watoto wanasomeshwa darasa la chekechea mpaka sekondari kwa gharama ya serikali yetu. Maji katika miji yetu imefika asilimia 84. Dar es Salaam kuna maeneo kama haya huku ambayo maji hayajakaa vizuri, lakini ifikapo Disemba maji yatakuwa yamesambaa mkoa wetu wote wa Dar es Salaam. Chagueni Chama cha Mapinduzi. Nchi hii ni tajiri, naomba tumchague Magufuli atumie utajiri wetu kujenga uchumi wa Tanzania. Ameanza vizuri, ameanza na miundombinu, reli ambayo haipo Afrika Mashariki na Kati, ya umeme na diesel, ya spidi kubwa kwenda Mwanza, Kigoma mpaka Rwanda na Burundi. Anafungua maziwa yetu yote. Nyasa ametengeneza meli, Lake Tanganyika anatengeneza meli, Mwanza ametengeneza meli. Na ukifika ukiona hivyo vitu ambavyo vimetengenezwa na gati ya kutengeneza meli zetu, huwezi kuamini kwa muda wa miaka 4.5 mambo yale yamefanyika. Tumchague aibadili nchi hii, mtashangaa. Muda hata hujafika kokote amenunua ndege 11 na anangoja kuleta zingine 5 na vitu kama hivyo. Nani kama Magufuli? Tumchague mtu ambaye ataiweka nchi yetu kwenye ramani. Ramani ya sasa hivi ya Afrika na dunia ni Tanzania peke yake ambayo rais alielewa maana ya kumweka Mungu mbele. Akamwomba Mungu, akaomba viongozi wa dini waombe ili korona iondoke katika nchi yetu. Na sisi tukamsikiliza kiongozi wetu, viongozi wa dini wakasikia, wakaomba na tukaomba. Kuna korona? Ramani ya dunia, mahala peupe pasipo na korona ni Tanzania tu. CCM oye! Wenzetu wanashangaa wakituona tu kwenye mikutano, kwenye mipira, wanasema hawa wana nini? Sisi tuna Mungu na tunamtegemea Mungu, na tuendelee kuomba amani ili uchaguzi huu uwe na amani. Wale wanaotaka kuleta fujo ili tuharibikiwe, msiwape nafasi. CCM oye! Ndugu zangu, muda ni mdogo, naomba niwaonyeshe kijana wetu. Mmemuona? Mtampa kura? Basi tunyoshe mikono jamani. Sisi sio maskini. Kama almasi tunayo, chuma cha Liganga na mawe, mkaa wa mawe wa Mchuchuma upo, mnanisoma. Lakini bandari tunazo. Nini tena tulicho nacho? Tunayo mshikamano wa Watanzania. Wa TZ hatuangalii kabila, wa TZ hatuangalii dini, wa TZ tuna upendo ambao wengine hawana. CCM oye! Ninasema hivi, kuna kijana, muda dakika moja, kuna kijana alikuwa kule upande wa pili, Na sasa hivi anataka kurudi kwenye chama chetu cha Mapinduzi.